Hatujaokota flash sie. Kanga Lubeta na Omari we. Hey. Hey, usinipandishe masheta we bwana. Nakwambiaje? Hiyo flash si hatujaiona. Wataka nzungumze wapi ndo unielewe? Acha kutuletea ukulanina. Nenda katafute pengine. Okay, nimekuelewa mzee. Lilikuwa ni ombi tu, sio lazima. Kwa hiyo hakuna haja kugombana. Mimi nitaondoka. Ndio maana nilikwambia nimekupa na ofa ya pesa. Laiti kama hiyo flash ingepatikana, mimi ningewapa hiyo pesa. 1,000,000 ipo. We bwana we, sie tuna shida ya pesa kweli, lakini hiyo flash si hatujaiona. Tungeiona tungekupa bure kabisa, bila hata senti 5. Ondoka nyumbani kwetu. Mzee wangu, kwa hiyo 1,000,000 hamuitaki, niondoke nayo pesa, si ndio? Ah, kula nina. We Bimlole, hebu niletee lile fimbo langu la kulia nyoka.
Rabeka, la nini tena mme wangu?
We lilete tu hapa. We naona masikio umeyafyatika kwenye kishundu. Wacha tuongee na magongo sasa. Basi mzee wangu, naondoka. Ondoka. We ushawahi kuona wapi watu wanakataa pesa? Hebu kuwa muelewa bwana we. Si tushakwambia flash hatujaiona. Chekenula kishundu hicho uondoke. Balambushi kichwa cha kenge we.
Kwani ana shida gani huyo baba?
Hata sielewi ana shida gani, kapatwa na nini huyu bwana? Mara mjomba Nchumali, mara flash. Sasa tukuelewe kipi?
Ko, hizi ndo takataka alichokuwa anawafanyia wake za watu huyu bwana. Kunyangishi linapindula viuno liaishe. Sasa hapa ninayo full disk, full HD, video zote 399. Imekosekana moja tu ya mzee Fuvu, nishaifuta, tumemalizana. Sasa hapa namtafuta mmoja baada ya mwingine kwa amani kabisa. Namwambia takataka zako ninazo. Sasa nilipe 100,000 tufute au ni posti Telegram? Akituma laki nafuta. Kama hatumi mimi na posti Telegram. Kangarubeta na Omari. Au nisiwaambie nitengeneze application kama ya Mange Kimambi. Nitengeneze Mange Kimambi app nipige hela zangu. Nifanye kipi sasa? Nitengeneze Mange Kimambi app watu waende wakaangalie kwa 10,000 10,000 au niwaambie watume laki laki hawa niwatumie video zao. Kipi gani? Nitangaze online kwamba ninazo video 400 za watu. Oh, lazima nipige hela mwaka huu. Nifanye nini? Hebu nishaurini watu jamaa. Eti nishaurini. Hebu naombeni ushauri. Ni nani anishauri? Ushauri gani nipate? Nifanye nini hizi video? Niuze, niweke Telegram au niwaambie nijifute? Oh, wakina Batazali wasije wakanikwida. Hapana, haiwezekani. This place is so quiet. Hata mganga wa kienyeji hawezi kufika. Ngoja nipige hesabu kwanza. Video 399 kwa laki laki inakuwa na shilingi ngapi hapa? Ah, kunyangishi, nishatoboa maisha. Mimi nikwambie ukweli tu Bikachala, siwezi kwenda kutia vurugu kwenye harusi za watu. Huo ujinga siwezi kufanya hata siku moja. Nimeachika, nimepewa talaka zangu 3, huyo Samu hanihusu. Kama anaenda kuoa akaoe. Japokuwa inaniuma, akaoe tu kwa sababu hilo ndo chaguo lake. Siwezi kumlazimisha mtu. Kwa hiyo ishu za vurugu mimi simo Bikachala. Tena usinishauri kabisa, sishauriki. Huna lolote, muoga tu wewe. Uoga huo umekujaa we binti. Mimi ninavyojua mapenzi yanavyouma. Mume wangu kweli ameniacha leo, kesho kutwa anaenda kuoa, afu nikae kimya? Ningeenda kutia vurugu tu lazima. Wewe uoga, binti, acha uoga. Nenda katie vurugu angalau uweke historia. Usiachike hivyo kiolela olela tu hivyo naacha. Mimi lazima nikatie vurugu. Eti anaenda kutia vurugu. Sasa wewe Bikachala, unaenda kutia vurugu kwenye harusi ya watu. Inakuhusu nini? Yaani ni kitu gani kinachokuuma wewe? Yule demu hawezi akapiga ndege wawili kwa jiwe moja alafu mimi nimwangalie tu. Hilo swala haliwezekani. Kalikuja hapa gerezani, kakaingia ofisini kwa Batazali, kameilamba mbungo. Leo hii tena eti kaolewe na Sam, mimi niangalie tu, nikae kimya tu. Hilo swala haliwezekani. Mimi sina moyo wa uvumilivu kama wa kwako. Ni lazima nikaanzishe valangati. Kwa hiyo Bikachala, Dr. Martha naye alishawahi kuingia ofisini kwa Batazali, na sio kuingia tu afande Mwantumu, na mbungo aliilamba. Na lo, mnajua kushare nyie wanawake. Ni magwiji wa kushare nyie, sijapata kuona. Iliniuma, niliumia sana kwa kweli. Ndio maana nakwambia ni lazima nikaanzishe valangati kwenye hiyo harusi, ndio hiyo kitu initoke moyoni. Lazima nikaanzishe fujo. Na vile wamemchagua eti Afande Ngunga ndo akawe mlinzi kwenye hiyo shughuli, wamenipa advantage kubwa ya kwenda kutia fujo kwa uhakika. Yaani nakwambia nitaenda kupindula hadi kinyesi kwenye hiyo shughuli siku hiyo. Watanikoma.
Umeona Kitundu, eh? Umejionea mwenyewe. Ndio maana mimi nikahitaji niwe na msaidizi wa kiume. Watoto wa kike chenga kabisa. Haya, mtu tumemtuma toka asubuhi, kazi ya kwenda kulifanya dakika 2 tu, kumwambia yule bwana aje huku na hiyo flash ili tumalize kazi. Ni swala la kukaa muda wote huu. Yaani ufala mtupu. Ndio maana mimi ningejua ingekuwa wewe unajuana na huyo bwana Batazali, ningekutuma wewe uende ukamwambia aje. Lakini ni vile kwamba hakujui, ukienda pale hata kuamini. Lakini huyu binti ujue na nitakuja kumtukana huyu.
Pole mkuu, mademu hawaeleweki mwenzangu, ndio hivyo tena. Utakuta sasa hivi yupo zake klabu huko anabambiwa tu na wanaume. Hata hiyo kazi uliyomtuma ajaenda kufanya. Mademu nyoko.
Ah, klabu hawezi kwenda, anamjua mwanangu, hawezi kukanyaga klabu. Klabu unabwabwaja. La klabu unabwabwaja bwana wewe Kitundu, hawezi kwenda. Lakini mimi kinachoniuzi ni kwamba nimemtuma muda mrefu, kwa nini harudi? Au utakuta Batazali video zilikuwa hazijaenea. Kwa hiyo anamalizia video moja, wewe mtoto wangu. We Karunde, usije ukaliwa kiboga huko. Rudi nyumbani we. Mbona haurudi? Hebu nenda kamwangalie Shemtoi kama yuko selo. Alafu kama yupo usijaribu kumwambia chochote. Usimwambie kwamba nimekutuma uende ukamwangalie wala nini. We nenda kamwangalie tu kimya kimya, kama yupo njoo uniambie. Kama hayupo pia njoo unipe taarifa.
Okay, sawa mkuu.
Karunde, tokea tujadili. Nguvu zetu, muda wetu, concentration and focus tuhamishie kwa Shemtoi. Tuhakikishe tunamsubata papa tu papa, kushoto na kushoto, kulia na kulia. Tuhakikishe yule bwana anatupatia flash haraka iwezekanavyo kabla muda wa kukamilisha masharti haujaisha.
Hivi Shemtoi yupo kweli?
Shemtoi wa nini we binti? Shemtoi huyu champalamba, cheze kinyesi. Mtu wa harakati za Batazali. Shemtoi hayupo, huwezi kumpata sasa hivi, na alisema kwamba hawezi kurudi tena hapa gerezani, kashaondoka. Ana siku ya pili sasa Shemtoi alishaondokaga gerezani.
Aise, kumbe alishaondokaga.
Alishaondokaga kitambo. Kwanza we binti, Shemtoi wa nini? Shemtoi mtu wa harakati kubwa yule, ana mabalaa makubwa. Nahisi Batazali anamtafuta kama shilingi ya mkoloni, lakini nakwambia Shemtoi hatampata. Na sasa hivi nikwambie Shemtoi anaenda kuwa tajiri kwa sababu kwa projekti ile aliyokuwa nayo, kashatoboa kimaisha.
Wacha we, ana project gani?
Anazo video 400. Sasa ukitoa video moja ya mke wangu inaniumiza moyoni. Ana video 400, ukitoa moja ya mke wangu zinabaki video 399. Sasa video 399, kila video moja akauza laki. Usiwe na tamaa, uza laki tu unakuwa na shilingi ngapi hapo? Ndio maana nakwambia Shemtoi katoboa.
He. Kumbe kondo, jamani, kondo hiyo. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hadi video za kina Martha Bikachala zimo?
Sio hao tu, hata wewe kama ulishawahi kuingia kwa Batazali video yako lazima iwemo. Oho, hii laptop haijawahi kuita hii. Kuna mtu anapiga humu, haijawahi kupigwa hii.
Pokea.
Ngoja nipokee.
Halo.
Alo, we nani?
Shemtoi, flash ninayo, msihangaike kutafuta.
Ah, kunyangisi.